Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2020, siku ya Jumamosi. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya kufa shahidi Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 17 hadi ya 29. Na dhamira kuu siku ya leo ni kubaki waaminifu katika kutimiza mapenzi ya Mungu Baba. Karibuni tusikilize somo ya Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohane akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguye. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedali na watu wenye cheo Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara haraka akaingia mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya kiapo chake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mule gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, na yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Herode anamfunga Yohane Mbatizaji gerezani kwa kuwa alimuonya juu ya yeye kumwoa Herodia mke wa ndugu yake Filipo. Naye Herodia anaingiwa na chuki na anavizia kumuua Yohane Mbatizaji. Hatimaye wasaa wa Herodia kutimiza nia yake ya kumuua Yohane Mbatizaji ukatimia. Katika sherehe ya kuzaliwa kwake, Herode anawafanyia karamu wakubwa wake, majemedali na watu wenye cheo wa Galilaya. Binti Herode anacheza vizuri na kumpendeza Herode ambaye anamwahidi kumpa chochote atakachoomba. Kwa ushauri wa mama yake anaomba kichwa cha Yohane Mbatizaji. Ijapo Herode hakupenda kumuua Yohane Mbatizaji, lakini kutokana na ahadi yake anakubali kumuua Yohane Mbatizaji. Herodia na bintiye wangeweza kupata chochote kile ambacho mfalme alikuwa nacho, hata nusu ya ufalme wake. Lakini Herodia, hali akiwa amejawa na roho ya kisasi, alitambua kitu cha thamani kwake. Alitambua uhai wa Yohane Mbatizaji kwake ulikuwa na maana zaidi. Kwa maombi ya kutisha na kuchukiza kupitia binti yake, anaomba kichwa cha Yohane Mbatizaji kwenye kombe. Ingawa mfalme anajawa na huzuni, bado hakutaka kutangua ahadi yake. Kwake ahadi na hadhi ilikuwa na maana kuliko uhai wa Yohane Mbatizaji. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Herode na Herodia wanachukizwa na ukweli wa Yohane Mbatizaji. Walitaka Yohane Mbatizaji akae kimya kuhusu ukweli aliyofahamu. Wanasahau kama Yohane Mbatizaji ni mjumbe wa neno la Mungu na kazi yake ni kupeleka ujumbe wa Mungu kwa watu.
Na kwa sababu ya ujumbe huu wa Mungu kwa Herode na kwa Herodia, inampasa kuteseka gerezani kama shahidi kwa ujumbe wa Mungu, hata kumwaga damu yake, naam, kumfia Kristo aliye ukweli wenyewe kwa kukatwa kichwa chake. Ukweli daima unauma, haupendwi, na gharama ya kutetea ukweli ni kubwa sana. Yohane Mbatizaji anautetea ukweli kwa gharama ya uhai wake. Ushahidi wa Yohane Mbatizaji leo unatukumbusha umuhimu wa wito wetu sisi wa Kristo wa kusimamia na kutetea ukweli, yaani ndiyo Injili, kuyashuhudia na kuyatenda mapenzi ya Mungu Baba hata kufa ikibidi, kwa kupitia mifano aliyetuachia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ukweli, njia na uzima. Katika maisha yetu ya kila siku, mara kadhaa tumekuwa kama Herode na Herodia. Mara kadhaa tumekuwa na chuki dhidi ya wale wanaotuambia ukweli na kukataa kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tunakuwa wagumu kuupokea ukweli na kung'ang'ania kuishi gizani kwa maamuzi yetu na mitindo ya maisha yetu inayotuweka mbali na yeye aliye kweli, njia na uzima. Mara kadhaa tumekosa msimamo na kuyumbishwa huku na huko na kushindwa kusimama kwenye haki na ukweli. Mara nyingi tumeingia katika vita baina ya dhamiri zetu na vionjo vya nje, hususan pale tulipotaka tuonekane wa maana mbele ya watu, pale tulipoogopa na kuhofu kudharauliwa na kutazamwa vibaya na wenzetu, hata tukadiriki kutenda yaliyo machukizo mbele ya Mungu, na mbaya zaidi kwa kuwaumiza wengine kupitia migongo yao tuliyoitumia kama ngazi, huku tukiwaachia majeraha makubwa. Wakati mwingine tunakuwa kama Herode, tunatoa viapo na ahadi zinazokuwa ngumu kuzitimiza kwa kuwa zinapingana na mapenzi ya Mungu Mwenyezi. Herode leo anatufundisha kuwa makini na kutambua bayana maana ya ahadi na viapo tunavyoviweka. Tena Bwana wetu Yesu Kristo anaweka mkazo juu ya jambo hili: wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kuufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa maana yazidio hayo yatoka kwa yule muovu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 36 mpaka 37. Mbali ya hayo, mara kadhaa tumewaogopa watu kuliko Mwenyezi Mungu. Tumesikiliza zaidi sauti ya wanadamu wenzetu kuliko mwito na sauti ya Mungu ndani mwetu, na tukaacha kutenda yale yatupasayo kama Wakristo. Tusiogope kuonekana wajinga na wapinzani kwa kuushuhudia ukweli, kwa sababu heri yetu kama tunahesabiwa duni kwa sababu ya ukweli na kutimiza mapenzi ya Mungu Baba. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya na uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Rejea Injili ya Mathayo aya ya 5, sura ya 5 aya ya 11 mpaka 12. Ushuhuda wa Yohane Mbatizaji uwe mfano kwetu wa kusimama na kudumu katika kutenda kadiri ya mapenzi ya Mungu Baba anayeongea kupitia dhamiri zetu. Daima tuchague yale yampendezayo Mungu, na kwa maneno na matendo yetu tuwe siku zote wajumbe wa kupeleka ukweli wa watu kwa watu wote, naam, kumpeleka Kristo aliye ukweli, njia na uzima. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Pasco Mwajombe wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyoko katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.